Chapter number 2 and verse number 17, as it is written on the banner.
Esther kifungu cha pili mstari wa 17, ilivyoandikwa katika vibandiko.
Hallelujah, I believe there we go.
Hapo tulipo.
Amen.
Amen.
We have talked a lot about who? About this chapter of 2 Samuel chapter number 9, verse 3 and verse number 7.
Haleluya. Tumejifunza sana zaidi kutoka kitabu cha Samueli wa pili 9:3 na 7.
Let's read.
Wacha tuisome. Biblia inasema, mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
The king loved Esther more than all the women, and she won grace and favor in his sight more than all the virgins, so that he set the royal crown on her head and made her her queen instead of Vashti. Let's pray.
Na tuombe.
Father, we thank you for this good mood that you have granted unto us,
Baba, tunakushukuru kwa muonekano wako ambao umetupa asubuhi ya leo,
that we may be able to express ourselves your word unto your people.
kwamba tukaweze kulionyesha neno lako kwa watu wako.
May you teach us and cover us by your grace and favor.
Tufundishe na ukatufunike kwa neema na kibali chako.
And we cannot forget your mercy that is available.
Tuweze sahau neema ya huruma zako ambazo zipo tayari.
We thank you for every person that is seated in this place to hear all about you.
Kushukuru kwa yeyote ambaye wote wameketi mahali hapa kusikia kutoka kwako.
We thank you and we worship you.
Tunakushukuru na tunakuabudu.
Welcome, Holy Spirit of God.
Karibu Roho Mtakatifu wa Mungu.
In Jesus' holy name we pray.
Jina la Yesu takatifu tunaomba.
Do not, somebody say amen. Somebody say amen. We also thank God for the reading of this word.
Pia tunamshukuru Mungu kwa usomi wa neno lake.
Do not misuse your position.
Usitumie vibaya nafasi yako.
Do not misuse your position. I'm not talking about your opposition, but I'm talking about your position.
Sizungumzii upinzani, lakini nazungumzia nafasi.
Amen.
Amen.
Tell your neighbor, do not misuse your position.
Do not misuse your position.
Amen.
Amen.
Do not do what?
Misuse your position.
Do not do what?
Misuse your
Do not do what? Misuse your position. Hallelujah.
Hallelujah.
Do not misuse your position. Hallelujah. Many people like misusing their position and embracing their opposition.
Watu wengi wanapenda kutumia vibaya nafasi yao na kukumbatia upinzani.
Amen.
Amen.
As we are talking about Esther,
Tunapomzungumzia Esther,
we should not forget about the stepping stone that took her into the palace and made her to become a queen.
tusisahau ngazi ambayo ilimsaidia kumwingiza katika kifalme ili akaweze kuwa mfalme.
Esther, to find herself in the palace, it means there was a stepping stone.
Ili Esther ajikute katika ufalme ama ikulu, kulikuwa na ngazi ya kuipitia.
On the earth that we are living today,
Katika dunia tunayoishi leo hii,
if you are rejoicing, there is somebody somewhere crying.
wakati ambapo wewe unafurahi, kuna mtu mahali analia.
If you are laughing, there is somebody somewhere who is so sad.
Wakati ambapo unacheka, kuna mtu mahali ambaye ana huzuni.
If you are a free person, there is somebody in the custody somewhere down there.
Kama wewe ni mtu huru, kuna mtu pale kule gerezani.
That is how the earth was formed.
Hivyo hivyo ndivyo dunia ilivyoumbwa.
When God delivered the children of Israel from the land of captivity, there was something very special that God did.
Wakati Mungu aliwaondoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya utumwa, kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu alikifanya
So as also the standing government or the prevailing government, in order that government to stand and to prevail and to govern very well, there must be something.
ili kwamba serikali ambayo ipo kwa sasa ili ikaweze kusimama, lazima kuna kitu ambacho kinakitawala.
When God, after he has delivered the children of Israel, has handed over them to the hands of Moses and Aaron,
Baada ya Mungu kuwakomboa wana wa Israeli na kuwapeana mikononi mwa Musa na Haruni,
God discovered that these people are lacking something so special
Mungu aligundua ya kwamba watu hao wanakosa kitu cha muhimu
called the law,
ambacho kinaitwa sheria.
the governing law.
Sheria inayotawala.
In any government, there must be a government law.
Katika serikali yoyote lazima kuwa na sheria inayotawala.
In any country, in any factory, in any institution, there must be a katiba.
Katika nchi fulani au katika shirika fulani lazima kuwe na kitu ambacho kinawaongoza, sheria au katiba.
That's why God, before the children of Israel could travel long, long distance, He gave them what we call law to direct, to guide, and also to help them to know that there is somebody called God the Father.
Na ndiyo maana kabla ya wana wa Israeli kusafiri katika nchi mbali ama safari ya mbali, Mungu aliweza kuwapa sheria ili kutambua ya kwamba kuna Mungu wa mbinguni.
So as it is even in the church or in our families.
Hivyo ndivyo ilivyo pia katika familia zetu.
A family that does not have a governing law, that family will not walk according to the decrees of God and also for the parent.
Ile familia ambayo haina sheria ni familia ambayo haitaenda vizuri, maana haina sheria ya kuwadhibiti kama familia.
Sababu watoto watakuwa wanatoka saa 12 asubuhi na wanarudi saa 5 ya usiku. Because hakuna sheria. Mama atatoka mchana na atarudi kwa nyumba saa 7 ya usiku. Baba atafanya vituko vyake tu na anarudi tu time zile anataka. Hii inamaanisha kwamba that family or that marriage or that house does not have a governing, a guiding, a leading constitution.
Inamaanisha kwamba hiyo familia haina katiba ya kuiongoza, kuielekeza katika njia nzuri.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I said as we talk about Esther, we must also look upon the stepping stone that brought her into the Ikulu.
Ninasema tunapozungumzia kuhusu Esther lazima tujue ngazi ya jiwe ambalo limemuingiza katika ikulu.
Esther chapter number 1, from verse number 10.
Esta 1:10.
On the seventh day, when the heart of the king was merry with wine,
Siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai,
he commanded Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, and Abagtha, Zethar, and Carkas, the seven eunuchs who served in the presence of King Ahasuerus.
aliwaamuru Mehumani, Bizta, Harbona, Bigta, Abagta, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliodumu mbele za mfalme Ahasuero.
Kiswahili inaongeza hapo kitu, wale wasimamizi wa nyumba saba, ambapo my English is lacking something here. To bring Queen Vashti before the king with her royal crown,
Wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme amevaa taji ya kifalme,
in order to show the people and to show the people and the princess her beauty.
ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake,
For she was lovely to look at.
maana alikuwa mzuri wa uso.
Amen.
Amen.
The verse that I wanted us to look unto so properly is verse number 20. But Queen Vashti refused to come at the king's command, at the king's command delivered by the eunuchs.
Kifungu cha kimsingi wa 12 ambapo inasema, bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba.
But Queen Vashti refused to come at the king's command delivered by the eunuchs.
Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba.
At this, the king became enraged, and his anger burned within him.
Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana na hasira yake ikawa ndani yake.
Amen.
Amen.
Here we talks about a lady called Vashti
Hapa tunamzungumzia binti anayeitwa Vashti
and a man called King Ahasuerus.
na mtu anaitwa mfalme Ahasuero.
King Vashti was a queen in the palace or in the kingdom of this man called King Ahasuerus.
Vashti alikuwa malkia katika ufalme wa huyu Ahasuero.
In other words, Vashti was a wife to this man called Ahasuerus.
Maneno mengine, Vashti alikuwa ni mke wa huyu mfalme Ahasuero.
Hallelujah.
Haleluya.
And in the kingdom of Ahasuerus, there was about how many people there? And were they seven? They were controlling the kingdom.
Na katika ufalme wa Ahasuero kulikuwa na watu saba ambao walikuwa wanatawala huo ufalme.
The seven men were advisors of King Ahasuerus.
Hao watu saba walikuwa ni washauri wa Ahasuero.
It is good also to have advisors.
Ni vizuri pia kuwa na washauri.
In the church that we are seated today, we must have advisors.
Kanisa tunapoketi hii leo tunastahili kuwa na washauri.
A leader who does not have advisors is a leader who will be able to go astray.
Kiongozi ambaye atakosa washauri ni yule ambaye ataenda kinyume.
A leader minus advisors is a dictator leader.
Kiongozi asiye na ushauri, huyo sio kiongozi mzuri.
In this church that you are seated, I as a pastor with my wife, we have our advisors.
Kanisa hili ambapo tumeketi mimi na mke wangu, basi tuna washauri.
You, wherever you are, if you are an elder,
Wewe popote ulipo, kama wewe ni mzee,
I repeat, if you are an elder of this church,
kama wewe ni mzee wa kanisa hili,
and maybe we are doing things which are contrary to the faith of this church, and you are just sitting quietly, you are not worthy to be a leader,
kama wewe ni kiongozi na utusisi kama wachungaji, kama wewe ni mzee wa kanisa na unaona hatuendi vizuri Kulingana na imani ya kanisa hili na umenyamaza, basi haustahili,
an elder. You are not worthy.
haustahili.
Hallelujah. You are there to be our advisors.
Haleluya. Uko pale kuwa mshauri wetu.
That is why you are called advisory board.
Ndio maana inaitwa kikundi cha washauri.
The church advisory board.
Kanisa, kikundi cha kanisa cha mashauri.
Elders are the church advisory board for you to know that.
Wazee ni ile umati wa washauri.
You are there to make sure that the pastor is walking and preaching a right gospel.
Mko pale kuhakikisha mchungaji anahubiri na kufundisha injili sawa.
You are there to make sure that the pastor is in the right hands.
Mko pale kuhakikisha mchungaji yuko katika mikono iliyo salama.
You are there to make sure that the church is maintained.
Mko pale kuhakikisha ya kwamba kanisa kinadhibitiwa.
You are there to make sure that the preaching that we are being given by the pastor is a true sound doctrine.
Mko pale kuhakikisha mafundisho tunapeana mchungaji ni fundisho ambalo ni la kweli.
So here the Bible records about the seven men under the government of King Ahasuerus.
Kwa hivyo hapa Biblia inawazungumzia watu saba ambao ni mashauri katika ufalme wa Ahasuero.
Now the time came, the Bible said that this man called Ahasuerus wanted her wife to present herself before the elders or before the kingdom.
Biblia inasema ilifika wakati ambapo Ahasuero mfalme alitaka mkewe akaweze kujionyesha mbele ya watu.
In fact, he wanted the beauty of his wife to be seen, to be visible to the government.
Hata hivyo alitaka urembo wa mke wake ukadhihirishwe kwa serikali.
That is why the Bible says, after he had taken wine and became merry,
Na ndio maana Biblia inasema alipokunywa divai na akalewa,
he required his wife to come and present herself before the elders or before the board and the leadership.
aliulizia mke wake ili aje akaweze kujionyesha mbele ya wazee.
The Bible says, after he has taken a wine and become merry,
Biblia inasema alipokuwa ashakunywa pombe na divai na amelewa,
he required his wife Vashti, a queen, to present herself before people. And it is like he prepared something like a banquet.
alitaka mkewe Vashti aje ajionyeshe mbele za watu, na ni kana kwamba alikuwa ameandaa sherehe kubwa.
So the Bible says, he called the elders.
Biblia inasema akawaita wazee,
He prepared the banquet for the elders.
akaandaa sherehe kwa wazee.
And after that, he commanded, the Bible says he commanded the elders
Na Biblia inasema baada ya pale aliwaamurisha wale wazee
to go and bring his wife Vashti into the before to present herself before them.
waende wakamuita mkewe Vashti ili aje ajionyeshe mbele yao.
But the Bible says his wife Vashti did not come, he refused.
Lakini Biblia inasema lakini Biblia inasema Vashti alikataa, hakuja.
Now my question is this.
Swali langu ni hili:
What was the cause of the refusal of this lady?
je, ni sababu gani binti huyu alikataa?
I believe there was a cause.
Ninaamini kwamba kulikuwa na sababu.
I cannot call my wife to come and do something and then she refuses if there is no any cause.
Siwezi kuita mke wangu aje afanye kitu na akatae kama hakuna sababu.
So as you are in your family,
Kwa hivyo hivyo ndivyo katika familia yako,
Mama, I want to tell you this. These men that you are living or stay with, they don't like noise.
hawa waume mnaoishi na wao hawapendi kelele.
They don't like noise.
Kwa kweli hawapendi kelele.
On the earth there is something that does not require kelele.
Kuna vitu katika dunia ambavyo havipendi kelele.
Repeat that.
Kuna vitu katika dunia hii ambavyo havipendi kelele.
And also you are the representatives. Repeat it.
Kuna vitu katika dunia hii,
Repeat what I said. You are also what?
na pia mimi ni mwakilishi
Kwa kina nani?
wa wamama.
Okay, now tell them.
Wamama, mnasikia?
Kuna viumbe katika dunia hii Mungu aliumba.
Vitu.
Kuna vitu katika dunia hii Mungu aliumba havipendi kelele.
Havipendi kabisa. They don't like. They hate noise.
Wanachukia kelele sana.
Amen. Ya kwanza ni mtu anayeitwa the husband.
Amen. Kuna mtu ambaye anaitwa mume.
The husband.
Mume.
A man in the house.
Mtu katika nyumba.
Amen. If there is something that chasing men in the house is makelele.
Kama kuna kitu inafukuza waume katika nyumba ni kelele.
That is why the Bible records in the book of Proverbs
Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Mithali,
that you better live in a fixed corner.
ni heri kuishi katika kona fiche.
In a fixed corner instead of living in the course of the house, in the entire house with a makelele wife.
Ni heri kuishi katika kona fiche kuliko kuishi katika nyumba pana ambayo ina mwanamke mwenye kelele.
You better eat vegetable every day, all over every day, all over your life, instead of living with the makelele woman.
Ni heri ukule vyakula vya matawi. Heri ukule mboga kuliko kuishi na mwanamke mwenye kelele.
Baba, am I right, wa baba? Mngenipigia hapo makofi.
Hiyo makofi ni kubwa. Leo baba wamepiga makofi kwa siku zote.
Amen. That is true. That is true. Wababa au wamama kwa mnasikia kwamba nalalamika mume wangu ametoroka kwa nyumba. Muulize polepole kwa nini atoroke? Muulize. Mume wangu anakujanga saa 6 usiku. Muulize kwa nini kuja usiku saa 6? Muulize. Mume wangu hata kama ako kwa boma na anazunguka zungukanga tu kule nje, hatuwezi kaa pamoja. Muulize why. Muulize. Hata uliza huyu. Bwana asifiwe.
Amen.
Muulize. Na kama atakaa kwa nyumba, Kama atakaa kwa nyumba na ni msomi, atazungumza na gazeti. Utakuwa unapiga makelele yako na yeye hapo chini. Na unajua he is reading nothing.
Hasomi chochote. Hakuna chenye anasoma.
What is he trying to do?
Anahepa makelele.
He's trying to avoid noises and battle and striving and fighting in the house.
Anajaribu kupuuza makelele, kupigana na vita katika nyumba.
Mwingine anaamua kama huyu mama namna, nikirudi saa 11 jioni ninaingia kwa makelele, kesho nitajaribu nirudi kwa saa 12. Kwa avoid. Anafanya watu ikone makatiende, waambie
Wakati
kwa Kiswahili waambie makatiende ni Kijaluo. Bwana asifiwe. Makatiende msaidie. Wewe hata si Mjaluo. Wewe na hapa. Bwana asifiwe. Yaani wanafanya kile we call it makatiende, yani wana mark timing, maka timing. Amen. Wanafanya maka timing ili kuende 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 kuende, na hata akikuja anakaa huko late asikilize watoto wamelala, na mama makelele bado anapiga piga vitu. Akisikia bado vitu vinagonga gonga kwa nyumba vigosi bado. Angalie, anachunguza light ikizimika, light imezimika. Anatake kama 30 minutes hiyo, sasa analala. Sasa jamani, ana time akuje tu, afike tu, akule kilicho tayari, ana mikono kwa kitanda. What is he trying to do?
Nyumba.
Hiyo ni kitu cha kwanza.
That is number one.
The second thing is this.
Nambari ya pili ni hii.
Walio na account, those who have the accounts in the bank,
Wale ambao wana akaunti kule katika benki,
they have millions and thousands and ten thousands of money in their account.
wako na pesa mamilioni kule kwenye akaunti.
Huwa mnaenda huko withdraw pesa. Am I right? So unaenda. Good. Sasa nataka uniambie kama umewahi kwenda kwa bank alafu niandikie hii, nipe hiyo kalamu, leta hiyo pepa, fanya hivyo, songa kando kidogo, umesimama kwa laini, mimi nataka hapa, hebu wacha kwanza nipite. Hapa anafanya namna gani na hapa anaandika namna gani, ninataka 100,000 tu. Umesikia hiyo? Mtu atatoka huko kidesign. Pesa ipendi kelele. Ni kwa sababu pesa ipendi nini? Ukiwa mtu wa makelele, pesa itakutoroka. Kuja, pole pole. Mtu anaweza enda kwa benki, aingie kwa benki, afanye shughuli zake zote, amalize bila kufunua kitu na aende. Pesa kwa mfuko. Hata akishapokea zile pesa, aambiwe sasa enda kwa corridor pale uhesabu na upange vizuri. Yeye ni makataa, yeye anasema kadea, anatoka anaenda, yeye anachomoa karatasi, anafill. Baada ya kufill kama si wa nini hiyo nini ile hiyo kadi anafill, anaenda, anajua mahali anaenda, anapeana, wanafanya shughuli zao, wanamaliza, wanapompa pesa tena ule aongea naye, anaongea na kakadi na anapeana tena, huyu pia anachukua, anaenda kwa corridor kujificha. Akimaliza, akitoka pale kwa corridor, unaona kile kuongea ni bila kuongea na mtu, because money hates noises.
Pesa inachukia kelele.
Inachukia kelele. Na ukitaka kugundua huyu mtu hana pesa, enda sokoni. Kuna pesa. Hey, ni 50, 50, 50, 50, 50, hii kidogo 50, 50, 50. Hamsa, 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 hamsa. 100, 100. Na siku hizi wameleta vitu vingine, wanakasimamia tu mara kanaenda kuimba. Trouser 50, trouser 50, trouser 50, trouser 50. Lakini gani? Jaketi 100, jaketi 100, jaketi. Kengine hapa, hiyo saa yako, unataka kufanya hivi saa yako, unataka kufanya hivi saa simu yako, unataka kufanya simu yako, kubadilisha namba simu yako. Hapa ni wapi? Sokoni, mahali hakuna pesa. Hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo ndio areas majorly they hate what we call kelele.
Haya ndiyo maeneo ambapo watu huchukia kelele.
Let's come to our point now.
Wacha tukuje kwa jambo letu sasa.
But Ahasuerus commanded the elders, the advisory board, to bring the wife Vashti before them, to appear before them,
Ahasuero aliamurisha wale washauri wake 10 wakamleta Vashti ajionyeshe mbele zao,
and to present herself before the advisory board.
akajionyeshe katika umati wa wanasheria.
The Bible says, see what the Bible says.
Biblia inasema hivi,
Hallelujah. To bring the, okay. King, okay. Then, okay, just a minute. The seven eunuchs who served in the presence of King Ahasuerus, he commanded the seven elders who served under King Ahasuerus, verse 11, to bring Queen Vashti before the king, before the king with her royal crown, in order to show the peoples and the princess her beauty.
aliwaamuru
For she was lovely to look at.
Aliwaamuru wale makida 10 ili wakamlete Vashti mbele ya mfalme, ilhali amevaa taji ya kifalme ili kuwaonyesha watu na makida uzuri wake.
To show the princesses and the people her beauty, because she was a good looking, she was a lovely at looking.
Aliwaamrisha wakamlete ili akaweze kujionyesha uzuri wake na urembo wake mbele ya watu na maakida.
But now the point or the fact is, Vashti rejected or refused to come.
Lakini hapa jambo la kweli ni kwamba Vashti alikataa kuja.
Now my question is, what made this lady not to attend to the king, to her husband?
Swali langu basi ni hili: ni nini ambalo limfanya huyu mke asimsikize mume wake?
There was a cause. There must was a cause.
Lazima kulikuwa na chanzo.
It was not just in vain.
Haikukuwa hivyo tu kwa bure.
Amen.
Amen.
It is how it is just as it is today in our life.
Hivi ndivyo ilivyo katika maisha yetu hata leo hii.
According to the scholars of the history of the Word of God,
Kulingana na watafiti wa historia wa neno la Mungu,
the Bible says, the Bible here has said, he has to come wearing only, they have mentioned only her crown.
ilikuwa tu aje kama amevaa tu taji yake peke yake.
Only her crown.
Ilikuwa ni taji peke yake.
Only her crown.
Ilikuwa ni taji ya kifalme.
So the scholars or the writers of the historic spiritual matters of the Bible,
Kwa waandishi wa mambo ya kiroho ya mambo ya kibibilia,
they record that the king Ahasuerus wanted her wife to present herself half naked.
mfalme alitaka mke wake ajionyeshe akiwa nusu uchi.
He wanted Vashti to present or to present herself with that wearing the dress that does not cover her nakedness well.
Alitaka Vashti ajidhihirishe bila kuvaa na kwa kuvaa nguo ambayo haifuniki uchi wake vizuri.
Meaning it is like he wanted his wife to come before people the way he likes her walking in the house or in the palace.
Alitaka aje ajionyeshe mbele ya watu vile huwa anapendezwa anapotembea wakiwa nani nyumbani kwake katika ikulu.
That is why the scholars say
Ndio sababu waandishi watafiti wanasema
he wanted the wife to come to present herself before people are half naked.
alitaka mke wake aje ajidhihirishe mbele za watu nusu uchi.
That is why the Bible says, the Bible records about coming on, putting on he on her crown alone.
Biblia hapa inaeleza kwamba aje kama amevaa taji yake ya kifalme yake.
Now this lady called Vashti, I want you now to see here who is the problem. Is it the husband of the king or it is Queen Vashti?
Na nataka ujue hapa mwenye tatizo ni mgani, Ahasuero mfalme au mkewe Vashti?
Amen.
Amen.
For example,
Kwa mfano,
nikuje tu hapa niwaambie kwamba today I have prepared my wife to come to appear before you naked.
nimekuja hapa leo kuandaa kuleta mke wangu ajidhihirishe mbele yenu uchi.
She will come putting on, making the ukiangalia kichwa atakuja ametengeneza nywele imelala vile mnapenda inalenga tu hivyo. Imekuja kwake inaanguka kwa bega hivi. Eh? Lakini sasa ako nini? Ako naked. Alafu naambia kwamba sasa natuma my elders, she's at home. Maybe I told her at home by the authority now.
Pengine nilimwambia nyumbani kwa
By the authority.
mamlaka,
Today I have prepared this and that, so I want you to present yourself, your beauty before my cabinet ministers.
leo nimeandaa hii na hii, nataka uje ujidhihirishe urembo wako mbele ya makida.
But when you come, come naked.
Lakini ukikuja kuja uchi,
Just go in the saloon and make your hair so beautiful.
nenda tu kwenye salon na Ziwe vizuri.
Amen.
Amen.
After I have talked to her and leave her at home, I come to church and send the elders of the church.
Baada ya kumwacha kule nyumbani, naja na kuwaita wazee wa kanisa,
Now go and tell my wife, go and tell your mom to come, so that she may present herself before you and before the people.
nendeni mumuite mke wangu mama yenu aje ajionyeshe mbele ya watu.
Amen.
Amen.
So the Bible says, the elders went, but Vashti rejected to come.
Biblia inasema wazee walienda, lakini Vashti alikataa kukuja.
She refused to come.
Alikataa kukuja.
It is not that it does not mean that there was no a cause. There was.
Haikumaanisha kwamba hakukuwa na chanzo, kulikuwepo na chanzo.
And according to the Bible, to the explanation of the Bible, Vashti was so beautiful lady.
Na kulingana na maelezo ya Biblia, kweli Vashti alikuwa mwanamke mrembo katika mtazamo,
Good at looking. I say good at what? At looking.
alikuwa mzuri katika uso.
Unajua kama ingelikuwa na nowadays wakati na shimo, wakisema kwamba she was beautiful and she was bringing her beauty,
Na wakati huu tukisema kwamba alikuwa mrembo na alikuwa analeta urembo
her beauty and her appearance.
wake na muonekano wake.
Kwa sababu alikuwa ukimtazama unaanza kweli huyu unaanza kuona malaika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama ingekuwa kama leo, amen,
Amen.
wanaume wangening'inianga tu kwa Vashti. Akipita macho tu inamsindikiza mpaka mahali anaenda. Wakishafikisha tena anarudi. Atakaporudi tena macho inamsindikiza tu. Inamsindikiza. Kwa nini? Kwa sababu ya maumbile yake. Lakini now here the fact is, we see that when Vashti was told to come, she refused to come.
Lakini hapa tunapata kwamba Vashti alipoambiwa kuja alikataa kuja.
If you read the Bible, after the elders came back and informed the king about the refusal of the wife.
Ukisoma Biblia, baada ya wazee kuja na kumwambia mfalme kuhusu kukataa kwa mke wake, Biblia inasema
The Bible says, the anger of the man arose.
hasira ya huyu mume iliinuka.
He addressed the advisory board and asked the question.
Aliwauliza hawa maakida swali.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, as she has refused to come, what should I do to her?
Sasa vile amekataa kukuja, nimfanyie nini?
What should I do to her? It is a question.
Nimfanyie nini? Ni swali.
Amen.
Amen.
If you are the elders, which kind of a question will you give? Will you give to the king?
Je, kama ungelikuwa wewe ndio mzee wa wakati huo, ungempa mfalme jibu gani?
After he has asked the king such a question, okay, after the king has asked the advisory board such a question,
Baada ya kuuliza, baada ya mfalme kuwauliza wale bodi la washauri hilo swali,
now the advice of the team did not look into the point and find out the cause, but they decided just to decide.
hawa maakida hawakuangalia chanzo chake, lakini waliamua tu kutoa ushauri.
Hallelujah.
Haleluya.
They decided to give a decision that if she has refused to come,
Walipeana uamuzi ya kwamba ikiwa amekataa kukuja,
if her not coming is a very big problem to our nation.
kutokuja kwake ni mbaya sana katika taifa letu,
It is a very big problem in our nation.
ni shida kubwa sana katika nchi yetu,
Not only in the nation, in our kingdom is so painful.
si kwa nchi yetu tu, lakini kwa ufalme wetu ni mchungu.
We cannot tolerate that.
Hatuwezi kukubaliana na hiyo, itaathiri ndoa zetu.
It will affect our marriage. If she has refused to come and the entire nation is aware, the entire kingdom is aware, our wives are aware, they are aware, our spouses are aware what the Vashti has done.
Kama amekataa na taifa lote limejua, ufalme wote umejua, wake wamejua, waume wetu wamejua kile Vashti amefanya.
If we spare it like that, it will explode and will destroy even our marriage.
Kama tutaiacha hivyo hivyo, itasambaa na
They will not be able to hear us.
Wenzetu hawataweza kutusikiza sisi,
They will not obey our command.
hawatatii amri zetu.
So for this reason, we must do something.
Kwa hivyo sababu hii lazima tufanye kitu, hata kama lazima tufanye kitu, hivi ndio tutafanya.
Mr. King, we must do something. Now this is what we are going to do. You have to chase her away, and we are going to look at beautiful wife than her to bring into the palace.
Lazima umfukuze. Tunaenda kumleta mwanamke mrembo zaidi, tumlete katika ikulu.
Do not misuse your position.
Usitumie vibaya nafasi yako,
I say do not misuse your position.
usitumie vibaya nafasi yako,
May it be in your house.
iwe kule nyumbani.
Do not misuse your marital orders.
Usitumie vibaya ndoa yako.
Because if you use your marital orders wrongly, if you misuse it or if you use it wrongly, it may backfire.
Ukitumia sheria ya ndoa yako vibaya, inaweza kukurudia vibaya,
I say it might backfire.
inaweza kukurudia vibaya.
We might see that this lady Vashti is right.
Tunaweza ona kweli Vashti alikuwa sawa,
But now look how it backfired unto her.
lakini angalia vile ilimrudia vibaya, ilimrudia vibaya.
It backfired unto her. Unajua vitu vidogo vidogo ambavyo huwa tunavifanya katika manyumba zetu ndio vinasababisha mambo haya, chaos in the house. Bwana angalia sana. Hivi vitu vidogo vidogo hivi. Mzee anapenda akitoka huko apate at least kikombe cha chai kwa flask iko hapo. Akikunywa, akipata hicho kikombe cha chai kwa flask, unapata kwamba mambo inakuwa mazuri. Lakini unapata kwamba akirudi na aketi kwa kitu, unajua kuna wazee wengine akitoka tu huko, akitoka kwenye kazi straight away jikoni. Kuangalia sufuria amepika nini? Angalie huko kwa sufuria, fungue sufuria hapo amepika nini? Aenda kwa kabati ya kuseko mathamosi kwa kabati. Hauna Atieno hapa wajapikako chai. Lakini kuna wazee wengine when they come into the house straight away
Wanapoingia nyumbani wanaenda na kuketi, wanaketi,
they sit down. They wait to see what next.
wanasubiri kuona nini kitapata.
If nothing is happening,
Kama hakuna kitu kitatendeka,
they can decide to walk out.
wanaweza amua kutoka na
And when he walks out, he is looking where a cave is.
anapoenda anatafuta mahali pango lilipo,
A cave, a cave, a cave.
mahali kuna hoteli.
Amen.
Amen.
Where a hotel is, so that he may sit down and he be attended by the hotel owner.
Mahali ambapo kuna hoteli, ili akaweze kukaa chini na akashughulikiwe na mtu wa hoteli kwa amani.
Peacefully. After he is okay, now he can go back in the house.
Sasa akishakuwa tayari, sasa atarudi nyumbani.
Now look, the money he has wasted in the hotel, it will have helped in the house.
Angalia, ile pesa alitumia hotelini ingenisaidia katika nyumba,
And because of our stupidity, ignorance, the money that will have helped us, it is helping other people.
lakini kwa sababu ya ujinga, upumbavu na kupuuza kwetu, pesa ingelitusaidia, inasaidia watu wengine.
Mama, shika kichwa yako hivi. Sema wewe kichwa. Amuka.
Amuka.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
That is how it is.
Hivyo ndivyo ilivyo,
I said that is how it is.
hivyo ndivyo ilivyo.
Vitu vidogo vidogo katika familia. I'm talking about diversity.
Ninazungumzia kuhusu Vashti.
You know, replacement in the kingdom of God is not allowed.
Kubadilisha kwa ufalme wa Mungu hairuhusiwi,
But sometimes it is replaced, there is replacement because of the grace.
Kuna kubatilishwa kwa sababu ya neema.
Only by the grace.
Ni kwa neema tu.
And sometimes there is no replacement because some men are so severe.
Na
They are so persevering in their houses.
wakati mwingine hakuna kubatilishwa kwa sababu kuna wanaume ambao ni wavumilivu sana katika nyumba zao,
In order to stay with their wife until the last month, the last point, they persevere alone.
kwa kusudi na kuishi na wake zao mpaka milele kuja kwa Kristo, wanavumilia kwa kweli.
Anatoka huko, sahani na vifuria vimejaa kwa anaruka tu sahani na sufuria na anaingia kwa nyumba, anafika kwa sio kwa viketi vimejaa manguo ya watoto na ya makojo, anabeba tu manguo anapeleka mahali na stahili na anakuja tu anakaa. Is that not persevering?
Hiyo si kuvumilia.
Ikifika wakati wa kupumzika, anapoenda bedroom, anapata kila anapata mahali pale, anapata ukiangalia, akifundua kitanda, akiangalia chini ya kitanda hivi, beseni imejaa maji ya mtoto. Wadudu wanafanya namna gani? Mimi nashukuru Mungu kwa sababu sisi hatuzai. Ama mama, ama ugali na maono. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Chini ya kitanda wadudu kwa besheni mpaka sasa wameanza kutokelezea nje ya hiyo nini kinaitwa nini, bed cover. Wanatoka nje. Mpaka sasa ukiingia kwa ile bedroom kuvumilia, kuvumilia. Na kama huyu ni mwerevu upande wa kuosha manguo za mtoto vizuri, nenda kwa kitanda uone. Kitanda bedi kama pengine ilioshwa 2012 mpaka leo bado haijaoshwa. Tena anangoja 3012. Bwana saidia sana. Hivyo vitu vidogo vidogo kuhamisha wanaume. Hivyo vitu vidogo vidogo tunapuuza puuza. Unajua watu wanaamua kuoa mke wa pili. Nimesema kwamba replacement is not allowed in the kingdom of God. But sometimes ninyi wa mama huwa mnafanya replacement inakuja by grace. Bwana asifiwe. Hapo ni Bwana atusaidie. Huwa mnafanya replacement inafanyika kama ilifanyika kwa basi. Replacement inafanyika kwa mnaruhusu, inafanyika by the grace. Siku moja mama alinikemea kemea mpaka nilirekebisha. Nikwambia alinikemea nini? Na hiyo iko hata kwa vitanda vyenu. Unajua yeye mara kwa mara huwa ananiacha. Kilala, nikilala. Na lala kitanda kimoja na yeye mjui. Kama nyinyi mna vitanda viwili kwa bedroom zenu, hiyo ni ya kwenu, ni sheria za kwenu. Sisi sheria ya kwetu ni bedroom moja, kitanda kimoja, watu wawili. Sasa yeye anatangulianga saa 11 ameondoka, anaona mimi kwa blanketi. Ninaona ndoto ya mwisho. Alafu za pia nikichomoka za hapo nyuma ni kwamba tuna tupa blanketi nachomoka. Nachomoka. Baada ya kuchomoka, mahali nilitupa blanketi limegusa chini, huko likawa imekaa kivyake, mengine pile imekaa kivyake. Anarudi jioni, Akiangalia kitanda aje. Na hii kitanda ng'ombe ndio alikuwa na mbona ukiamka kwako utandiki kitanda? Hiyo kitanda ni ya mama ama kitanda ni yetu. Sasa hapo natoa plot. Kitanda ni tengeneza kitanda ni ya baba, ya mama ama ya baba, ni ya baba. Kisha kitanda pia ina sheria. Najifanya kuwa mkali lakini najua nilikosea. Hiyo siku hiyo na nyamaza na yeye. Tena mara ya pili, tena mara ya pili hata tena kuja. Ungali na hii tabia. Kuanzia siku hiyo nilipata kwamba nilifanya nini, niliambia kichwa changu, kichwa changu wewe ni mbaya. Unataka kunigonganisha na mke wangu. So you must rekebisha wewe kichwa. Sinirekebisha mama. Wewe unaniita tena? Hapana. Maana yake mambo nilirekebisha. Nataka kuambia kuna mtu alioa mke wa pili kwa sababu ya kutotandika kitanda. Ati huyo alikuwa anataka tu kuoa. Ona huyu mama. Sasa useme hivyo, utakuwa na moyo wa kurekebisha kitanda kweli. Hata mume akienda mashariki, hiyo ni kawaida yake tu. Wewe unaenda tu. Baada ya kusema hapana, huko sio hiyo, sio njia yako, rudi njia yako ni ya huku. Wewe unasema hey, hiyo ni kawaida yake, acha aende. Na wakati anaenda atakutana huko na Esther. Bwana tusaidie sana. Alioa sababu hiyo. Anakuja huku anapata manguo kwa viti, ndio unajua sisi wanawake zingine unaweza toka huko na wageni wako. Nakuja huku vile niko tu hivi. Kuja huku kwa nyumba unaingia unafika kwa gate, unafungua gate unaingia karibu karibu karibu, unaingia mpaka unafika kwa mlango. Oh, hodi. Unarejea saa zingine sisi wa baba nakuja kwa sababu unajua hapa ni kwangu. Unaingia tu hata bila kubisha hodi. Kuingia na unajua geni pia atakufuata tu. Unaingia anapata viti, sofa set zimejaa manguo, hii imejaa manguo, viraka za watoto. Na huyu mama naye alikuwa analeta blanketi. Ni kama alikuwa analala huku, ikifika usubuhi anahama anakuja kulala kwa sitting room na blanketi huku kwa kiti na blanketi. Atakapotoka kwa kiti atawacha blanketi kwa kiti na anaenda anaingia shughuli. Sasa mama anakuja na wakati blanketi kwa nani atatoa blanketi? Mume. Sasa tunataka wageni wako waketi, watakaa kwa blanketi. Utatoa. Masikini mume na blanketi kake, ukitoa utapeleka wapi? Utaweka kwa kiti kingine. Bedroom kukutu kukutu. Ndio fanya nini? Ndio alafu ukirudi na viazi wake, karibu karibu karibu. Enyewe pengine watoto ndio waleta karibu karibu. Lakini ukweli wa mambo, wageni wamejifunza kitu. Hiyo vitu vidogo vidogo hivi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Pengine those are those small, small things brought, amen, brought what do we call it? Replacement.
Pengine hivyo vitu vidogo vidogo vilileta
Replacement.
kubadilisha au mageuzi.
Amen.
Amen.
So, katika 10 houses that the marriages are getting broken, find it properly.
Katika ndoa 10 za wale ambao ndoa ambazo zinavunjika, fanyia utafiti vizuri.
Maybe the eighth of this marriage, the women are contributors.
Pengine kwa 8 kwazo ni wanawake ndio chanzo, ndio wanachangia zaidi.
Women are contributors. Find it out.
Fanyia utafiti.
Hallelujah. My daughters, I'm trying to enlighten you so that you may be able to understand.
Binti zangu, najaribu wafungua macho mkaweze kuelewa.
Amen.
Amen.
So, that is what happened to this lady called Vashti.
Ndicho kilimtukia huyu binti anayeitwa Vashti.
But Queen Vashti refused to come at the king's command.
command delivered by the eunuchs.
Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba.
At this, the king became enraged, and his anger burned within him.
Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana na hasira yake ikawaka ndani yake.
Then the king asked the wise men
Basi mfalme akawaambia wenye hekima
who knew times,
walio na elimu na ya nyakati,
for this was the king's procedure towards all who were versed in law and judgment.
maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So, verse number 16. Then Memucan said in the presence of the king and officials, not only against the king, the king has Queen Vashti done wrong, but also against all the officials and all the people who are all in the provinces of King Ahasuerus.
Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosa mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero.
For the queen's behavior will be made known to all women, causing them to look at their husbands with contempt.
Kwa maana tendo hili la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao.
Since they will say, King Ahasuerus commanded Queen Vashti to be brought before him, and she did not come.
Itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja.
This very day, the noble women of Persia and Media, who have heard of the queen's behavior, will say the same to all the king's officials, and there will be no contempt and wrath in plenty.
Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake malkia watawaambia vivi hivi maakida wote wa mfalme.
Amen.
Amen.
Jeremiah 48 and verse number 10.
Yeremia 48 mstari wa 10.
Cursed is he who does not do what? Who does not use his sword.
Amelaaniwa yule ambaye asiyetumia upanga wake.
Hebu read that scripture. Kama mtu ako pale. Cursed is the man who does not work out his ministry properly.
Biblia inasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu,
Kwa ulegevu. That is it.
na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Amen.
Amen.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inavyosema.
We are in the school of the Bible.
Tuko katika shule ya Biblia
And we must understand all this.
na lazima tuyaelewe haya yote.
The Word of God is there to help us to understand all these things.
Neno la Mungu liko pale kutusaidia kuelewa mambo haya yote.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Jeremiah 48 verse number 10.
Yeremia 48 mstari wa 10.
Cursed is he who does the work of the Lord with slackness.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu na kwa ulegevu.
Slackness. And cursed is he who keeps back his sword from bloodshed.
Na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
He is cursed, he who does not work the work, who does not do the work of God diligently.
Yule amelaaniwa yule asiyefanya kazi ya Mungu katika bidii.
The Bible says, in the other word, do not do the work of God with slackness.
Kwa maneno mengine, usifanye kazi ya Mungu katika ulegevu.
You will be replaced. I say you will be replaced.
Utabadilishwa. Utabadilishwa na kuambia.
And he is cursed, he who does not use His sword to pour, to shed blood.
Na pia amelaaniwa asiyetumia upanga wake kumwaga damu.
What does this mean? What does the man of God was speaking about?
Hii je, huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anamaanisha nini?
You are cursed, you who does not use your sword to shed blood.
Na kwamba wewe umelaaniwa usiyetumia upanga wako kumwaga damu.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Read the Bible.
Soma Biblia.
Since during the time of this man called Moses,
Tangu wakati wa Musa
up to the end of the reign of the kings,
mpaka mwisho wa utawala wa wafalme,
you will be able to discover that every king who was reigning,
utagundua ya kwamba kila mfalme aliyetawala
he was using the sword to shed blood, and that shedding of blood was raising him into the palace.
alikuwa anatumia upanga wake kumwaga damu, na katika kumwaga damu kilikuwa kinamuinua kiwango cha juu katika utawala wake.
The sword that he was having was the highest step to the kingdom.
Kwa hiyo damu alikuwa akimwaga ilikuwa ni chanzo chake cha kupanda katika kiwango cha juu.
The more he was slashing people and killing and destroying nation after nation, the more he was advancing to the kingship.
Jinsi alivyokuwa akiua watu, akikata watu na kuchinja watu kwa mfalme na mfalme, ndivyo alikuwa anainuliwa katika utawala wake.
Read about this man called David.
Soma kumuhusu huyu mtu Daudi.
David was a man of war.
Daudi alikuwa ni mtu wa vita,
David was a man of sword.
alikuwa ni mtu wa upanga, na kwa sababu ya panga,
And because of the swords, helped David to advance and to be called. He has done what? He has killed, the sword has killed
Tens of thousands.
Saul 10,000.
David.
Saul, eh?
David, Saul killed thousands.
The Saul has killed thousands and David 10,000.
Tens of
katika kumwaga kwake damu na kutumia upanga ilimpa sifa ya kuwa Daudi ameua maelfu, lakini Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu.
Now look how famous Saul was.
Angalia sasa vile Sauli alikuwa amejulikana,
But according to their regime or their reign,
lakini kulingana na utawala wao,
David used his sword a lot more than this man called Saul.
Daudi alitumia upanga wake zaidi kumliko Sauli.
Read about this man called Jehu.
Soma kuhusu mtu anayeitwa Yehu.
Jehu is the sword who uplifted him.
Yehu upanga ndio ulimuinua.
Read about the Bible.
Soma kulingana na Biblia.
So according to the Bible in the Old Testament,
Kulingana na Biblia katika Agano la Kale,
for you to become a king, you must shed a lot of blood.
ili ukaweze kuwa mfalme lazima uwe umemwaga damu kwa wingi.
For you to reign, you must conquer many nations as you can.
Ili utawale lazima uwe umeshinda nchi nyingi jinsi uwezavyo.
Amen.
Amen.
Amen. That's why Jeremiah, the word of God speaks, Jeremiah, cursed is he who cuts the work of God with selection.
Na ndio maana Biblia inasema katika Yeremia kwamba amelaaniwa yule anayefanya kazi ya Mungu katika ulegevu.
Mungu anachukia wahubiri watu goi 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 people, the goi goi people. Bwana asifiwe.
Amen.
God hates those people who does not work hard.
Mungu anawachukia wale watu wavivu wasiofanya kazi kwa bidii.
And for your information, if you are selection at home,
Najua hili, kama wewe ni mlegevu kule nyumbani, wewe ni mlegevu shambani,
you are selection in the shamba, you are selection at every time.
wewe ni mvivu kila wakati,
Nataka kuambia kuwa tayari kulia njaa. Be ready.
kuwa tayari,
Be ready to suffer.
kuwa tayari kuhangaika.
I tell you the truth. Be ready to suffer.
Ninakwambia kweli, kuwa tayari kuhangaika.
And it is the Bible that says ya kwamba usingizi huleta njaa nyingi kwenye nyumba. Usingizi. Amen.
Amen.
Penda usingizi sana, uwe wa kuombaomba. Penda usingizi sana sana, ulie njaa. Penda usingizi sana sana, mtoto wako mtembee uchi. Penda Sana mke wako atembelee slippers mpaka ikatike ibaki nusu na ngali na penda usingizi sana, hata mwenyewe utembelee ununue uone ya kwamba slippers inaisha alafu ununue okala okala pia aishe mpaka ibaki nusu. Umewahi kuona watu kama hao? Penda usingizi mpaka utembelee koti moja, ama walimu nasema koti moja kama mwalimu. Mimi nashangaa walimu ndio mwenye koti. Titus, nisiwahi kukupata kwa koti moja na jacket moja kama mimi. Na yoyote nitasikia anasemaga pastor koti wa jacket moja hapa, utaninunulia jacket 100. Mniangalie tu. Bwana asaidie sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Mimi nilitaka kusema kwamba do not be a person with a full of slackship katika maisha.
Usiwe mtu ambaye amejawa na uvivu katika maisha.
Matthew chapter number 21 verse number 43. Let somebody read for me.
Mathayo 21 mstari wa 33,
Matthew chapter number 21 verse 43. Somebody who is ready, who is ready there? Read it quickly, read it quickly.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
Inasemaje? Kwa sababu hiyo ninawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu,
nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
nayo itapeanwa kwa taifa lingine ambalo lina uwezo wa kuzalisha matunda yake. Bwana tusaidie sana.
Amen.
That is why that is Jesus that is speaking.
Huyu ni Yesu na hii ni Biblia na ni Yesu anasema.
And Jesus is speaking to the church.
Yesu ananena na kanisa.
Today I'm talking to the Grace Harvesters Mountain children.
Leo tunazungumzia katika kanisa la mlima la Mvunao kwa neema.
As far as I'm speaking to you in the church about the work of God,
Ninapozungumza leo kuhusu kazi ya Mungu,
so as I'm speaking to you as people who should work out properly even at home.
hivyo ndivyo naweza kuwafundisha kama watu kufanya kazi vizuri kule nyumbani.
Do not just be a person that sits at home waiting mama alete.
Usiwe mtu wa kukaa tu nyumbani na kusubiri mama alete.
Unajua kuna baba wengine kazi yao ni kuamka na kuchukua kitu kwenda kuota jua. Anaota jua, anangojea ifika saa 3 na hii chai kwa hii nyumba siku hizi inaletwa saa, inatengenezwa saa ngapi? Maziwa hakuna. Na maziwa kama hakuna tusimkoroge tu hata uji.
Na unga hakuna.
Bwana sifiwe.
Amen.
Na akisikia unga hakuna, hey, moja kwa moja anaenda kwa soko kwa mkuyu, na anaenda kufanya nini kwa mkuyu? Anaenda kwa mkuyu kwanza. Hii ni draft ama jua. Unajua ameweka hapa shilingi 50 na mimi pia nimeweka 50. Nataka ifike 100. Hapa nipate lunch na mpaka nipate breakfast na lunch. Watoto nimewawacha hivyo, mke nimemwacha hivyo. Nimepata 100 kwa mfuko kwanza kwa hoteli. Nimemaliza tena nimerudi hapa, nimechapa chai yangu mzuri na chapati mzuri, nimeongeza hata yai juu. Na mke nyumbani anangoja, amekaa hivyo, pengine atangoja angalia hali imeshindikana, vitoto vinalia, anaweka mturungi bila chochote. Baba wewe uko hapa, sema wewe kichwa, sikia.
Alikuwa anacheka.
Wewe ni mama. Sasa hiyo baba ananiangaliaje? Wanajifanya hawasikii, sasa macho tu. Alafu fanyiki.
Eh,
Fanyingi hiyo.
waambie wengine.
Mwingine amejificha huko. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wacha, ambia huyo jirani yako kama ni baba, wacha hiyo tabia. Bwana tusaidie sana. Hata kama ni kidogo, leta nyumbani. Amen.
Amen.
Amelaaniwa ule mtu asiyefanya kazi kwa bidii, amelaaniwa. Na hata asiyefanya asili. That is Apostle Paul.
Huyo ni Mtume Paulo.
Amen.
Mama akule aoshe masikio.
Asiyefanya asifanye nini? Asiyefanya kazi asifanye nini? Asile.
Mama kuleni muoshe masikio.
Ungekuja na Ojwang. Nikakwambia ndio Ojwang asikie kama aende afanye sasa ulimwacha kwa nyumba na afanyagi. Sasa unataka mimi nifanye nini? Kama afanyiki. Ungemleta hapa mimi nimwambie. Ojwang kwa ajili ya kufanya kazi. Bwana tusaidie sana. Hiyo ndio Biblia inasema. Replacement in the house of God is not allowed.
Mageuzi katika nyumba ya Mungu hairuhusiwi.
Replacement.
Kubadilisha kwa nyumba ya Mungu hakuruhusiwi.
Replacement in the house of God is null and void.
Haistahili, haitakikani.
But sometimes we force replacement to come into being because of what? Grace.
Huwa saa zingine tunalazimisha kubadilisha iwe kwa sababu ya neema.
Now look here.
Angalia hapa sasa.
Cursed is he who works the work of who does the work of God with his laxity.
Amelaaniwa yule anayefanya kazi ya Mungu katika uvivu,
And cursed is he who does not use his sword to pour blood or to shed blood.
na amelaaniwa yule asiyetumia upanga wake kumwaga damu.
Those are the Old Testament. What about the New Testament?
Hiyo ni Agano la Kale. Sasa kuwa na nini kuhusu Agano Jipya?
What does it mean in the New Testament?
Katika Agano Jipya inamaanisha nini?
In the New Testament here, it is Paul, Apostle Paul, who explained in the church that he that does not work should not be given the portion.
Hapa Paulo anaeleza katika Agano Jipya kwamba asiyefanya kazi asipewe sehemu.
Kwa hivyo mama, mume wako asipoleta anastahili kunyimwa, na mke wako akikunyima usimpige. Amen.
Amen.
Mke wako akikunyima usimpige, na ukileta muulize, na nilileta, kwa nini hutaki kunipikia? Na sasa utamwambia nipikie kile hujaleta. Bwana asifiwe.
Amen.
Mbaba, kama haujaleta, chukua sindano, shona mdomo. Liwe liwalo, shona mdomo, kikuje sema amen. Ukiona kimeletwa kwa sema amen. Na kama kikuji, vumilia. It is written and it is biblical.
Imeandikwa na ni Biblia.
Amen. But the slogan of this church,
Lakini uvivu wa hili kanisa,
the account of this mama here,
akaunti ya Mama Pamela
it is to wipe away, to clean away those nonsense.
ni kuondoa hizo upumbavu.
Amen.
Amen.
Hizo upumbavu. Hazina ya Pamela ni kwa ajili ya kuondoa upumbavu katika familia. And if you are not in that account, in that bank, you are the contributor of all that I'm talking in your family.
Kama hauko katika hiyo akaunti, wewe ndiye unachangia zaidi kile ambacho unazungumzia katika ndoa.
And if you are eating that money in December, you take that money to celebrate it for Christmas, you are not worthy to be my daughter or my son.
Kama huwa unachukua hiyo pesa kwenda kusherehekea nayo Krismasi, haustahili kuwa mwanangu au binti yangu.
Sheria ni ya kwamba unapata hiyo pesa Desemba, unaenda kufanyia kazi ili izalishe, ili usiwe mama kukaa kwa nyumba kama hii miti. Hii miti. Mume wako vile anakuacha ndivyo atakupata, hata hujageukako. Ukapatako tu hata kiberiti, hata hujasongako tu, ukapatako tu hata kachumvi ka shilingi 20. That is not for this church.
Hiyo si kwa kanisa hili.
Hii kanisa ni ya kwamba Pata hiyo pesa unaenda kuanzisha kibanda cha kuuza nyanya, kuuza tomato, kuuza vitunguu, kuuza obengele kama nguo vinauzwa, kuuza miti, kuuza udongo, uza. Sio shamba nyumbani, chota udongo leta kwa kibanda, uza. Hiyo ndio maana hiyo treasure. Bwana tusaidie sana. Am I helping somebody? Bwana asifiwe.
Amen.
Hata mnaniangalia na macho yako chini. So, Vashti, because she refused to attend the meeting
Kwa sababu Vashti alikataa kuhudhuria mkutano
of the king and the advisory board of the kingdom,
ya mfalme na wale wa maakida,
there was a replacement.
kulikuwa na mabadiliko.
She was chased away. The Bible does not explain how she was chased away.
Alifukuzwa. Biblia haielezi vile alifukuzwa,
But after Vashti has refused to come,
lakini baada ya Vashti kukataa kukuja,
now we begin to hear about the lady called Esther.
sasa hapo ndipo tunaanza kusikia binti ambaye anaitwa Esther.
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 Amen.
Amen.
Amen. We begin now hearing about this lady called Esther.
Hapo ndipo tunaanza kusikia sasa binti anaitwa Esther.
Now behold, Esther is coming because the owner of the space has misused the space.
Tazama, Esther anakuja kwa nafasi, maana mwenye nafasi ameitumia vibaya.
If Vashti could stand in her space properly
Kama Vashti angesimama katika nafasi yake vizuri
and make sure he plays all his
na kuhakikisha anatekeleza majukumu yake yote, majukumu yake yote kila katika mviringo,
duty all around, we will have not reading about Esther.
hatungeweza kusoma kumuhusu Esther.
We will have been preaching about Vashti.
Tungekuwa tunahubiri kuhusu Vashti,
I will have studied and preached how Vashti appeared before the king.
tunafundishwa vile Vashti angeenda mbele ya mfalme.
I will have been preaching about how she appeared naked.
Ningefundisha jinsi alienda kiuchi, jinsi alipokuja uchi mbele ya mfalme, jinsi watu walimwangalia, watu wake na wakasherehekea na wakapiga magoti na makofi na kufurahia kuhusu uchi wake.
How she came naked before the king. How people looked at her. Looked at her nakedness. And celebrated and clapped and rejoiced about her nakedness. That is what I will be preaching.
Hiyo ilikuwa ninafundisha,
But now behold, because of her misusing her space and her authority and her duty, brought what we call a replacement.
lakini tazama, kwa kutumia nafasi yake vibaya, majukumu yake vibaya, ilileta kile tunaita mabadiliko.
Mama, use your space correct.
Mama, tumia nafasi yako vizuri,
I say, use your opportunity in a correct way.
tumia nafasi yako vizuri,
I say, use your marriage in a correct way.
ndoa yako vizuri,
Use your marriage in a correct way.
tumia ndoa yako kwa njia iliyo nzuri.
I say, guard your marriage and protect your marriage.
Linda ndoa yako na uitunze ndoa yako.
Make sure the devil does not tamper with your husband.
Hakikisha shetani atingisi mume wako.
Make sure the devil does not play around your marriage.
Hakikisha shetani atembelei katika ndoa yako.
I say, make sure the devil does not hang around your compound.
Hakikisha shetani ibilisi azunguki katika mazingira yako.
Be like this man called Gachagua.
Huwa kama huyu mtu ambaye anaitwa Gachagua.
Or the other one, do not be like a Gachagua man.
Kama anaitwa Gachagua.
When Gachagua was appointed as a vice president,
Hapo alipochaguliwa kama naibu wa rais, alisimama na kusema,
stood and said, that because I have come into the compound of Ikulu,
kwa sababu nimekuja katika ikulu
when the president is inside, I will be rotating in the fence
wakati na rais ako ndani, nitakuwa ninazunguka katika fence
to make sure the man of the Kitendawili does not penya and enter.
kuhakikisha yule mtu haingii na kuingia ndani. Mtu wa kitendawili haingii ndani.
Is he in or out?
He's out.
Is Gachagua rotating in the compound of the palace or is out? Out or away? Don't be like Gachagua.
Usikuwe kama Gachagua na mwenye alikuwa out akaingia in.
The one he was trying to make sure that he does not smell around the compound.
Yule ambaye alikuwa anatarajia kwamba anusie hata hiyo ngoma,
He said publicly
alisema waziwazi
before the government of Kenya.
mbele ya serikali ya Kenya.
Now this is a state house.
Sasa hii ndiyo Ikulu, hapo ndipo Ikulu.
This is state house. Now this is Mr. Ruto, the president.
Sasa huyu ni Ruto rais, huyu ni rais
The president. And I am Mr. Gachagua, the vice president.
na yeye ni Gachagua naibu wa rais.
He said publicly, this man of Kitendawili has played a very, very bad game every year around this compound.
Alisema mbele waziwazi, huyu mzee wa kitendawili amefanya mchezo katika mazingira haya miaka hivi,
He has been doing this because I was far away.
amekuwa kwa sababu nilikuwa mbali,
But now, because I have access in this area,
lakini kwa sababu nimepatikana mahali hapa,
I will make sure with this sword. I will make sure this one, I will make sure I rotate.
nitahakikisha ninazunguka,
I will not be looking into the palace, but I will be rotating.
sitakuwa naangalia Ikulu, lakini nitakuwa nazunguka,
I will be rotating to make sure I guard the palace.
nitazunguka zunguka kuhakikisha nimelinda Ikulu,
To make sure that the man in the Kitendawili man does not access there.
kuhakikisha kitendawili, mtu wa kitendawili haingii.
I will look everywhere.
Nitaangalia kila mahali,
I will look everywhere. I make sure the man does not smell around her, even around her. Hata miaka 2 ijaisha, Gachagua ndio huyo hapa hapa hapa. Vitendawili ndio huyu sasa, wacha huku, ndio huyu hapa. Uhuru nani kitendawili, Ruto amekaa na amekaa hapa pia. Nani? Hata Gachagua, sijui kama Gachagua huwa anafikiria hiyo mambo. Bwana tusaidie sana. Kwa mama, do not be like Gachagua.
msikuwe kama Gachagua kina mama.
If you be like Gachagua, replacement ilifanyika bila Gachagua kujua. Hii ilikuwa automatic. Na ilikuwa sababu ya mdomo. Ai. Yeye alijikuta nje ya fence na anapata Raila ndiye anatembea kwa compound. Akiangalia ile maua vile imetengenezwa, akiangalia vile carpet iko, akatembea kwa carpet mpaka akaingia akasalamia Mr. President, I'm here. I'm in. Where is Gachagua? You know, wamama zetu, make sure you guard your marriage.
Hakikisha unaitunza ndoa yako, hakikisha unamtunza mumeo,
Make sure you guard your husband. Do not joke with any demon.
usicheze na pepo yeyote,
And do not despise any kind of a demon. Hata kawe kama haka. Kuja kwa rafiki yako.
na usidharau kapepo hata kama ni kadogo.
Usione kanakuja saizi ya huyo na haka, nitakapiga tena. Haka kanapitia hapa na unapata kapo ndani, wewe uko nje. Na unajua kakishaingia ndani. Umewahi kusikia mama anachapa mdomo, anachapa mdomo, anachapa mdomo. Wewe unatembeaje? Wewe unatembeaje? Nikipata hapo mwanamke mwingine, nikikupata mwanamke mwingine, nikikupata umesimama na mtu, nikipata tu, nikipata. Nataka kukwambia nikipata siku moja atapata amekaa kwa kitanda. Amekaa kwa kitanda. Ama amekaa kwa kiti, amejaa kiti. Sasa huyo anasema nikipata, nikipata. Badala yake anaanza sasa nje tu ya nyumba. Nje ya nyumba, fence, nje ya fence. Anakimbia kwa kwao, mume wako amefanya nini? Amepata mke mwingine. Sasa kufanya nini?
Don't be like Gachagua.
Usikuwe kama Gachagua.
Bwana tusaidie sana.
Haleluya.
And in the church we have Gachaguas.
Na pia katika kanisa tuna Gachagua.
If you are a leader of this church, do not behave like a Gachagua.
Kama wewe ni kiongozi wa ile kanisa, usifanye kama Gachagua.
Kaa ndani ya cabinet ya leaders and operate, use your sword properly.
Tumia upanga wako vizuri.
By the way, if you are a leader of this church and you did not attend the meeting of yesterday, you are not what? You are not what? And you don't have what? And if you have masikio, hiyo masikio sijui unasikilianga nini? Sijui unasikianga magari ikipita kwa barabara ndio unasikia, lakini pastor akiongea masikio inazibwa. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Mnasikianga namna gani? Do not be Gachagua.
Usikuwe kama Gachagua.
A leader, you are in front and others are following you.
Wewe ni kiongozi, uko mbele, wengine wanakufuata nyuma.
It is unworthy. Bwana asifiwe. It is unworthy a leader to enter this door, that gate. Zaidi ya saa mbili, saa mbili. It is unworthy.
Haistahili kiongozi kuingia kwenye mlango kupita saa 2.
If you are a leader and you are normally comes after saa mbili, mwenyewe nataka uweke question mark kubwa kwa your leadership. Amen.
Amen.
Now, nataka tuombe.
To pray.
We have been talking about it, but now we have seen why Esther found herself in the palace.
Sasa tumeona vile Esther alijikuta katika ikulu,
And we have discovered what put or what carried Esther into the palace.
na pia tukajifunza kile ambacho kilimuingiza katika ufalme.
And now look. Wengine hapa hata hawajaelewa na kukubaliana na mambo. Sikia. Alisema hivi, verse number 19. Soma.
Basi mfalme akiona vema, na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Waajemi na Wamedi, isitanguke, ya kwamba Vashti afike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalkia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
That is replacement.
Hiyo inaitwa mabadiliko. Basi mbiu ya mfalme atakapopiga, itakapotangazwa katika ufalme wake wote, nao ni mkubwa, wake wote watawaheshimu waume zao, wakubwa kwa wadogo.
Sasa ndio hiyo sasa.
Basi neno hili likawapendeza mfalme na maakida, naye mfalme akafanya sawasawa na neno lake Memukani.
Verse number 4. Chapter 2.
Kwa kifungu cha pili mstari wa 4 Biblia inasema, naye yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti. Neno hilo.
Okay, let's begin from verse number 1.
Baada ya hayo, hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale yaliyoamriwa juu yake. Basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, na atafutiwe mabikira vijana wazuri,
Yes, afanywe nini? Atafutiwe.
mabikira vijana wazuri, naye mfalme aweke wasimamizi katika majimbo yote ya ufalme.
Jambo tu ambalo nilikuwa nataka verse number 2. Then the king's young men who attended him said, let beautiful young virgins be sought out for the king. Amen.
Mfalme atafutiwe mabikira vijana wazuri.
Be sought, let may the king find again another queen.
Wacha mfalme apate tena malkia mwingine.
And what Vashti did, it Was written in the books.
Na kile ambacho Vashti alifanya kiliandikwa katika vitabu.
She should never be seen in the compound.
Asiwahi onekana katika mazingira ya boma.
And may the king accept that we may find out another young, beautiful lady for him.
Na wacha mfalme akubali tukamtafutie bikira mzuri, mwanamke mzuri kwa ajili yake.
That is how Esther now came in.
Hivyo ndivyo Esther naye aliingilia kati.
Now we discovered that the Esther that we are talking about had no mother, had no father.
Na wakati ambapo tulikuwa tunazungumzia hakuwa na baba wala mama.
Esther was brought up by the uncle.
Huyu Esther alilelewa na
Uncle called Mordecai.
mjomba aliyeitwa Mordekai.
Now Esther has brought in, now Mother Esther has died.
Sasa mama wa Esther amekufa, mama wa Esther amelia,
Father Esther has died. Brothers and sister Esther has died.
na ndugu zake na dada wamekufa.
Now Esther is remaining alone as a little girl.
Esther amebaki peke yake kama msichana mdogo.
When Uncle Mordecai attended the burial of the mother,
Na huyu aliendeka alihudhuria matanga ya mama.
he saw the child and he was sympathy to her.
Mordekai alipohudhuria matanga ya wazazi alimhurumia.
He decided to carry the child so that he may go with her and nurture.
Akaamua kumchukua huyo msichana aende naye akamtunza.
He was with Esther until Esther grown up.
Alikuwa na Esther mpaka Esther kuwa.
When those words, and the Bible says that Mordecai was used to sit at the gate of the king.
Hayo maneno yanasema Mordekai alikuwa amependa kuketi katika malango ya kifalme.
In the other words, Mordecai used to rotate around the compound of the king.
Kwa maneno mengine, Mordekai alikuwa anazunguka katika ukuta wa ukumbi wa mfalme.
It's good to be a person used to rotating at the altar.
Kupata mtu wa kutembea katika madhabahu.
It is good to be a person who used to rotate in the temple.
Ni vizuri kuwa mtu wa kuweza kuzunguka zunguka katika hekalu.
Who goes to the temple time after time,
Ni yule anayekwenda hekaluni mara kwa mara, siku baada ya siku, siku baada ya siku, usiku baada ya usiku, kama Zekaria, kama Ana.
day after day, day after day, night after night, like Zachariah, like Anna. The Bible says, Zachariah was a man of the altar.
Biblia inasema Zekaria alikuwa mtu wa madhabahu, hata kama alikuwa tasa na mke wake Elizabeth,
Even though he was married with his wife Elizabeth, but being a used man of the altar, he encountered the angel of God at the altar.
alikuwa anapenda kukaa katika madhabahu. Alikutana na malaika wa Mungu katika madhabahu, na hapo alikutana na muujiza wake.
And there he made his miracle. Because he was a man of the altar.
Ijapokuwa alikuwa mtu wa madhabahu, alikuwa ni mtu wa kuzunguka katika hekalu.
He was a man rotating the temple. If you look at the life of this lady called Anna, he was a woman of the altar.
Ukiangalia maisha ya mtu huyu Ana, alikuwa mwanamke wa madhabahu.
Even though the headquarters was in Rama, he could travel to Rama day after day, worshiping the Lord.
Hata kama mji mkuu ulikuwa Rama, angeenda Rama siku baada ya siku kwenda kumwabudu Bwana.
Even though she was barren, the Bible says, by so doing, going to the altar day after day, he encountered the Lord at the altar.
Hata kama alikuwa tasa, Biblia inasema kwa kufanya vile, kwenda kwa madhabahu siku baada ya siku, alikuwa na Mungu katika madhabahu.
So that's why the Bible says,
Biblia inasema
Mordecai used to sit at the gate of the king.
Mordekai alikuwa anapenda kuketi katika malango ya kifalme.
As Haman coming in and going away, he could see Mordecai seated there.
Hamani alipokuwa akiingia na kutoka, angeliona Mordekai ameketi pale.
Whatever was being discussed in the palace, Mordecai could hear.
Chochote ilikuwa inajadiliwa katika ikulu, Mordekai angesikiliza.
Whatever was happening in the compound, Mordecai could see them all.
Chochote kingetendeka katika mazingira, Mordekai angesikia.
When announcement came out that now the king has to be looking for another virgin people, for lady, Mordecai heard the message.
Wakati tangazo lilitoka, mfalme kutafuta mtu mwingine
And the Bible says he heard the advisor speaking to the king
ujumbe. Biblia inasema alisikia washauri wakimwambia mfalme na wakimwambia mfalme,
and telling the king, now let us rotate to the entire nation,
sasa wacha tuzunguke katika taifa zote, ya kaunti baada ya kaunti,
count after count, looking for a beautiful virgin.
tukitafuta bikira mrembo, tukawasanye kwa pamoja kutoka kwa kila kaunti, twende kwa kaunti ya Busia wachukue mmoja, waende kaunti ya Mombasa wachukue mmoja, waende katikati ya mashariki mmoja,
Let us gather them together from all the towns. Let's go to County Busia. Then take one. Go to County Mombasa. Locate one. Go to the Central Province. Locate one. Then go to the Nairobi Province.
waende katika kule Nairobi, waende Kakamega, wawalete kwa pamoja, wacha tuwakusanye.
Bungoma and Kakamega. Bring them together. Let us gather them together. After they have congregated, the Bible says
Baada ya Biblia Kuna mtu ambaye alikuwa anamjua binti.
As the advisor was walking, looking for the beautiful virgin, this man called Mordecai had.
Washauri walipokuwa wakitembea wakitafuta mabikira warembo, huyu Mordekai hapa
He ran and began preparing her name called Esther.
alikimbia kuimbia kwenda kumwita Esther.
As they were preparing the virgin into the compound of the palace, Mordecai also came up with Esther.
Walipokuwa wakitafuta mabikira, wakiendelea wakitafuta, Mordekai pia akakuja na Esther.
And the Bible says, the one who was taking care of the lady saw Esther, and Esther was so beautiful than other girls.
Neno la Mungu linasema yule aliyekuwa akimtunza ile binti alimuona Esther na kuliko mabikira wengine, akamchukua Esther pia akatangamana na wanabikira.
So he took Esther also and mingled with the other virgin. And the Bible says they stayed there for 12 good months,
Biblia inasema walikaa pale kwa miaka 12
being nurtured and being made and being prepared.
wakitunzwa, wakikuzwa na wakiandaliwa.
Because after 10, after 12 months, now they will be presented to the king.
Baada ya miezi 12 sasa wangejionyesha mbele ya mfalme, na sasa mfalme angechagua mmoja kama mke wake.
And the king now will pick one of the ladies. So the Bible says, these people, the attendants fed the virgin,
Neno la Mungu linasema hao watu waliotafuta wabikira hawakuwa,
nurtured them, gave them everything that they could desire,
waliwapenda kila kitu walichokitamani,
gave them everything that could make them so beautiful.
waliwapa kila kitu ambacho kilingewafanya warembo zaidi.
But Esther said,
Lakini Esther akasema,
in fact, the Bible says, this man also decided to give to Esther
hata hivyo Biblia inasema huyu mtu alipojaribu kumpa Esther
the thing that the other ladies were being given.
kitu ambavyo wale binti wengine walipewa,
Now imagine Esther was not picked in the promise.
ujue Esther kuchukuliwa kule katika mtaa.
Esther was brought by Mordecai.
Esther aliletwa na Mordekai, na kwa neema ya Mungu Esther alipoingia katika ile madina ile mara,
And by the grace of God, when Esther appeared into the compound, the attendants of the ladies saw Esther as more beautiful than other ladies.
walimuona kwamba ni mrembo kuliko mabinti wengine, walimkumbatia na wakamleta Esther ndani, wakaanza kumtunza Esther.
So they ran and embraced Esther and brought her in the and began to nurture the Esther. The Bible says, and the man continued to go.
Neno la Mungu linasema jinsi walivyokuwa wakiendelea, Mordekai aliendelea kuzunguka, hakukaa tu chini pale na kunyamaza.
Mordecai continued to rotate. He could not just sit to the compound at the gate. Now he shifted from there and began rotating all over the compound, making sure that he sees Esther, how she is doing, how she is improving, how is she changing, how is being transformed.
Alitoka pale sasa akaanza kuzunguka, akizunguka, kisha anamwona Esther akile anakifanya, kama anakuwa, jinsi anabadilika, jinsi anageuzwa.
And Esther was transformed and became very beautiful than ever.
Na Esther aligeuzwa na akawa mrembo zaidi kuliko vile.
After the 12 months, they were taken to the king.
Baada ya miezi 12 wakabebwa kwa mfalme.
When the king saw them,
Esther na mfalme alipowaona,
the Bible says, he allocated Esther.
inasema alimtambua Esther,
He allocated Esther in the midst of the congregation.
alimtambua Esther katikati ya umati,
And he picked Esther and took Esther now.
akamchagua Esther na akamchukua.
He said, huyo, yule, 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 huyo, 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 hapana, huyu, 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 hapana, huyu, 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 huyo. Bwana tusaidie.
Amen.
Can you be able to be selected among the 10?
Je, unaweza kuchaguliwa kati ya 10?
It is a question. Can you be selected among the 10?
Swali nauliza, waweza kuchaguliwa
Kura ikipigwa itakuangukia. The question is, kura ikipiga itakuangukia na hiyo makelele. Kura ikipigwa itakuangukia na hiyo uchoyo. Kura ikipigwa itakuangukia na hiyo uzembe. Kura ikipigwa itakuangukia na hiyo ugoigoi. Kura ikipigwa itakuangukia katika hiyo that your status of life. It's now a question.
katika hali hiyo ya maisha?
Amen. But tell your neighbor that by grace I will be picked.
By grace I will be picked. Mwambie mwenzako, kwa neema nitachaguliwa.
By grace I will be selected among them all.
Kwa neema Chaguliwa kati ya wote.
Amen. By the grace.
Amen. Kwa neema.
And may you understand that Esther is a Hebrew person.
Na ujue ya kwamba Esther ni Mwibrania.
She is a Hebrew person.
Yeye ni Mwibrania.
Because Mordecai told her, do not identify yourself before them.
Aliwaambia kwamba usijitambulishe. Mfalme alimwambia Esther asijitambulishe mbele yao. Alimwambia Mordekai asijitambue mbele yao.
Mordecai told Esther, do not identify yourself to them. Do not introduce yourself.
Mordekai alimwambia Esther asijitambulishe mbele zao.
Do not introduce yourself to them.
Usiwajitambulishe kwao.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And that's what Esther did.
Na hivyo ndivyo Esther alivyofanya.
So, after Esther has done that, Esther was picked among them all and was selected among them all and orphan.
Baada ya Esther kufanya vile,
I'm talking about an orphan Esther.
Esther alichukuliwa na alichaguliwa kati miongoni mwao na kumzungumzia yule ambaye ni yatima, hana baba,
A lady who does not have the mother. A lady who does not have a father.
hana mama pia,
A lady who does not have a brother or a sister. A lady who does not have anybody that she can depend on.
dada au ndugu, binti ambaye hana mtu yeyote ambaye anaweza mtegemea.
Ah, what am I trying to say?
Ninasema nini?
No matter your mother has died, when the grace of God decided to descend, no matter your father died, no matter you are an orphan, no matter you don't have a brother, no matter you don't have a sister, no matter you don't have an uncle, when the time of grace approaches, when the time of favor comes, when the time of the mercy of God comes, regardless what the devil will say, regardless what Haman will do, regardless what the devil orchestrated for you, I say whatever, regardless what the devil will orchestrate for you.
Haijalishi mama yako amekufa, neema ya Mungu ikiamua kushuka, haijalishi baba yako alikufa, haijalishi wewe ni yatima, haijalishi hauna ndugu, haijalishi hauna dada, haijalishi hauna mjomba, wakati wa neema ikifika, wakati wa kibali ukifika, wakati wa ujumbe wa Mungu unapofika, rehema, haijalishi adui atasema nini, haijalishi Hamani atafanya nini, haijalishi Ibilisi anaendelea kufanya nini kwako, chochote, haijalishi adui atakuwekea nini.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. The grace of God will kick them away.
Neema ya Mungu itawapiga teke na nje,
The favor of God will command them out. And the mercy of God will lead you
na rehema huruma za Mungu itakuongoza, itakuongoza mpaka kwenye ikulu.
straight away into the palace. No matter the situation.
Haijalishi hali, ninasema haijalishi hali, haijalishi hali, haijalishi maisha yako, haijalishi umetoka wapi, haijalishi msingi wako, haijalishi familia yako ya kimsingi.
I say no matter the situation. No matter the situation. No matter your life. No matter where you come from. No matter your background. No matter your family ground. Hallelujah.
Haleluya.
No matter what you are eating.
Haijalishi unakula nini,
No matter what people will say. Even no matter what your brothers will say.
haijalishi ndugu zako watasema nini, haijalishi wazazi wako wamekuwa wakisema nini kukuhusu, haijalishi majirani wamesema nini kukuhusu, haijalishi hao watu wamesema nini kukuhusu.
No matter what your parents have spoken about you. No matter what your neighbors have spoken for you, to you. No matter what those people are talking about you. When the grace comes, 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 will have come.
Wakati neema inakuja, wakati neema inakuja, neema inakuja, wakati neema inakuja, neema inapokuja, neema inapokuja, neema inapokuja, itakuwa imekuja.
When the grace comes, Bwana asifiwe.
Neema itakapokuja, praise the Lord.
When the grace comes, it will have come.
Neema itakapokuja itakuwa basi imekuja.
The Bible says, the grace came and dropped to Esther.
Neno la Mungu linasema neema ilikuja na ikamwangukia Esther.
The Bible says, in the book of 1 Samuel, chapter number 2, and verse number 17, and verse number 17.
Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 2 mstari wa 17, mstari wa 17.
Hallelujah.
Haleluya.
That was the, okay. He says, this is the second Samuel. Second Samuel chapter number 2, verse number 17. I'm reading the first Samuel.
Samueli wa pili 2:17 inasema ya kwamba vita vile vilivyokuwa vikali sana siku ile, na
What does it say? We are reading this one. Oh, chapter number 9. That is chapter number 9. Bwana asifiwe. It is our last verse.
Samueli wa pili 9:3 inasema, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote kwa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
Yes. Yes. Read it again.
Mfalme akasema, je, kuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema?
Read it again.
Biblia inasema, je, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?
Is somebody reading with us?
Kuna mtu anasoma pamoja nasi?
Amen.
Amen.
Is somebody reading with us?
Kuna mtu anasoma pamoja nasi?
Is somebody remaining in the house of God that I may have favor to him?
Je, kuna mtu amesalia katika nyumba ya Mungu ili nikamkubali, nikampe kibali?
That is the question.
Ile ni swali.
And where we have read chapter number 2,
Mahali ambapo tumesoma kifungu cha mstari wa pili
verse number 17, Esther 2:17, the king loved Esther more than all the women, and she won grace and favor in his sight more than all the virgins, so that he set the royal crown on her head and made her a queen instead of Vashti.
na Esta 2:17.
Replacement. Now the replacement takes over.
Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Sasa mabadiliko yanachukua mkondo.
Now replacement takes over.
Sasa mabadiliko yanachukua mkondo wake.
Now replacement takes over.
Mabadiliko yanachukua mkondo.
Now the grace comes in.
Sasa mabadiliko yanaingia.
The favor comes in. Favor comes in where things which are happening is not worthy.
Kibali kinaingia mahali ambapo vitu ambavyo havistahili vinatendeka.
Amen.
Haleluya.
Where things which does not happen, now the grace comes to motivate, to propel them to happen.
Amani ambapo vitu havitendeki, sasa neema inakuja kuvichochea ili vikatendeke.
Esther is not worthy to be in the palace.
Na Esta hakustahili kuwa katika ikulu.
By the way, Esther is an orphan.
Jua kwamba Esta alikuwa yatima,
At the same time, she's not supposed to be in the palace.
hivyo hivyo tena hana kuchochea katika ikulu, hastahili kuwa pale.
She's not worthy. Even though the eunuch were walking around picking the virgin, she was not picked.
Wale walipokuwa wakichagua, yeye hakuchaguliwa,
But the grace and favor knew where she was.
lakini neema na kibali ilijua mahali alipokuwa.
The grace was shining upon her face.
Neema ilikuwa inang'aa
And the favor was rotating with her.
na kibali ilikuwa inazunguka pamoja naye.
Favor was rotating with Esther.
Kibali ilikuwa inazunguka na Esta, na ilikuwa inachukua mahali.
The grace rotated where she was. Grace allocated where she was.
Neema ilitambua alipokuwa,
And favor rotating with her.
na kibali ilikuwa inazunguka na yeye,
The mercy and the mercy speaking.
na neema nayo inanena.
Oh God, have mercy.
Oh Mungu, achilia rehema.
Have mercy upon Esther.
E Mungu, muhurumie Esta.
Have mercy upon Esther.
E Mungu, muhurumie Esta.
By your grace, have mercy.
Kwa neema yako muhurumie.
By your grace, have mercy.
Kwa neema yako muhurumie.
Let your favor command that space.
Uache kibali chako kikamwamurishe, kiamrishe ile nafasi.
May your favor
Kibali chako kikaamurishe, kikamaanisha amurishe kitu kitendeke.
command something to happen. May your favor command that gate.
Kibali chako kikaamurishe malango ya ikulu.
The gate of the palace. May your favor carry her to the palace.
Kibali chako kambebe katika Ee Mungu muhurumie.
Oh, God, mercy. And God heard the prayer of the man called Mordecai.
Na Mungu akasikia hilo ombi ya mtu Mordekai.
God now commanded Mordecai to take Esther.
Mungu akaamrisha Mordekai kumpeleka Esta.
When the king saw Esther, the Bible says he looked at Esther.
Mfalme alipomwona Esta, Biblia inasema alimwangalia Esta,
And he was astonished.
alishangaa.
She's the one.
Yeye ndiye.
Bring her. Bring her.
Mlete, mlete, mlete.
Let others go.
Wengine wacha waende.
I have already seen the queen.
Tayari wamepokea.
This is the queen. Let them go.
Huyu ndiye mfalme, wacha wao waende.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Let Vashti does what? Let Vashti does what? Let others does what? I said let others do what? Let Esther do what? Let Esther come.
Wacha Esta aje.
Let others go and Esther do what? Come.
Wengine waende na Esta aje.
Tell your neighbor, I'm possessing the palace.
I am possessing the palace.
Tell your neighbor, I'm possessing the palace.
I am possessing the palace.
I'm possessing my space.
I am possessing my space.
I'm possessing my space.
I am possessing my space.
I'm possessing my victory.
I am possessing my victory.
I'm possessing my location.
I am possessing my location.
I'm possessing
I'm possessing everything.
I'm possessing my blessings.
I'm possessing my blessing.
I'm possessing my prosperity.
I'm possessing my prosperity.
I'm possessing my good health.
I'm possessing my good health.
I'm possessing my ministry.
I'm possessing my ministry.
I possess my marriage.
I possess my marriage.
I possess my husband.
I possess my husband.
I possess my children.
I possess my children.
I possess everything because the favor of God is upon me.
I possess it because the favor of God is upon me.
And the grace of God is carrying me.
And the grace of God is carrying me.
Neema ya Bwana. Stand up on your feet.
Imenibeba,
Imenibeba.
imenibeba,
Yes, Lord, stand up on your feet.
imenibeba, ni neema ya Bwana imenibeba,
Neema ya Bwana.